Mheshimiwa, kwa kuwa pamoja na bandari iliyokuwepo, serikali ilipata uwekezaji wa ujenzi wa bandari mpya ya Mwambani, na kama sikosei ilikuwa ni serikali ya Uganda na serikali ya Kuwait. Sasa je, nataka kujua kwa kuwa feasibility study pia ilishafanyika, je, ujenzi huu wa bandari mpya ya Mwambani nao umefikia hatua gani? Swali la kwanza. Lakini swali la pili, ipo system ya FIFO method na LIFO method kwamba first in first out na last in first out. Sasa kwa nini naambiwa kwamba itaanza kujengwa bandari ya Bagamoyo katika siku za karibuni, isianze kujengwa ile bandari ya Tanga? Kwa nini? Nataka kujua hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu. Anataka kujua kwa nini tu, sasa usimzungushe zungushe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbaruk, mbunge wa Tanga mjini, maswali yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari ya Mwambani kama ilivyo bandari ya Bagamoyo tulikuwa tunatarajia ijengwe kwa njia ya PPP. Sasa unapokwenda kwenye masuala ya PPP inategemea na yule aliyeonyesha nia ya kujenga. Sasa wapo Bagamoyo wameonyesha nia na wapo Tanga wameonyesha nia, lakini tatizo lililotokea kwa Mwambani ni kwamba upembuzi yakinifu na usanifu wa kina uliofanyika ulionyesha kwamba kazi ile ya bandari ile haina faida, na sababu yake hawakufikiria mizigo ambayo italetwa na reli inayotokea Musoma hadi Tanga. Kwa hiyo tumeanza kazi upya ya kuipitia hiyo taarifa ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ili waunganishe na uwekezaji mpya uliojitokeza pale Tanga ili hatimaye bandari ile ionekane ina faida kuijenga ya Mwambani. Kwa hiyo ni kweli huo utaratibu wa FIFO na nini, lakini hatimaye kwa sababu unatumia PPP ni lazima ufuate wale wateja wako uliowapata wanaotaka kuwekeza pale, unaendana nao vipi? Kwa upande wa swali la pili nalo nadhani nimelijibu wakati najibu hili kwa kirefu, kwa sababu hoja ni ile ile. Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Saumu. Mheshimiwa Kakoso.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Pangani kama zilivyo wilaya nyingine zilizoko pembezoni mwa bahari ina bandari bubu nyingi. Bandari hizi zinatumika kuingiza mizigo ambayo ni halali na ambayo pia sio halali kama vile madawa ya kulevya, wahamiaji haramu hata na bangi, kitu ambacho kinasababisha bandari hizi zinakuwa ni chanzo kikubwa cha rushwa. Sasa je, serikali haioni umuhimu wa kuzitambua bandari hizi ili zile zenye vigezo ziweze kurasimishwa na kutambulika rasmi, ikiwa ni pamoja na kuzikarabati, na zile ambazo hazifai zifungwe kwa maslahi ya taifa na watu wa Pangani?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, anayeyasema ni sahihi na nadhani anafahamu kwamba ndicho tunachotekeleza ndani ya serikali, kwa sababu tuna timu ya wakuu wa mikoa wa mikoa yote iliyoko kwenye mwambao na upande wa Zanzibar, wanakutana kila wakati kuhakikisha wanapitia zile bandari bubu na zipi zinaweza zikaendelezwa na zinarasimishwa na zipi ambazo zinatakiwa kufungwa inasimamiwa kufungwa. Nadhani ni kitu ambacho unafahamu tunakitekeleza, na mimi nikushukuru sana kwa sababu kwa kuuliza hivi maana unaunga mkono hatua tunayoichukua. Nakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa Kakoso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Serikali iliazimia kufanya marekebisho ya kuziboresha bandari za maziwa makuu kwa maana ya Ziwa Victoria, Nyasa na Lake Tanganyika. Serikali iliazimia kujenga bandari ya Karema ili iweze kuunganisha na nchi jirani ya DRC. Ni lini bandari ya Karema itakamilika kama serikali ilivyokuwa imetoa hoja ya kuomba kuboresha maboresho ya kujenga bandari hiyo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kakoso, makamu wangu wa mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Kakoso kwa namna anavyofuatilia maendeleo ya bandari za mwambao wa Ziwa Tanganyika. Amekuwa mstari wa mbele sana katika kulihangaikia hilo na sisi tunamunga mkono katika hilo. Tutahakikisha dhamira yake ya kuwatumikia watu wa mwambao wa Ziwa Tanganyika inatimia. Nimhakikishie tu kwamba kazi inayofanyika sasa ni kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa reli na bandari, reli kutoka Kaliua mpaka Karema pamoja na bandari yake, ili hatimaye tujenge reli na bandari tuweze kuhudumia mizigo mingi kutoka Kalemie upande wenzetu wa DRC Congo. Nimwombe akubali kwamba yale ambayo tunakubaliana katika kamati ndiyo serikali itakayoyatekeleza. Asante sana.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Swali la Mheshimiwa Ndugulile kwa niaba ya Mheshimiwa Chageni.
Katika Bunge la 10, serikali iliahidi kufunga mtambo kwa lengo la kudhibiti takwimu za simu za nje na ndani ili kudhibiti mapato ya serikali. Je, utekelezaji wa suala hilo umefikia wapi? Je, ni kiasi gani serikali imekusanya tangu utaratibu huo uanze na kabla yake mapato yalikuwaje? Swali hili litajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Edwin Ngonyani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania iliweza kusimika mtambo wa kuhakiki na kusimamia huduma za mawasiliano, yani TTMS, hapa nchini mwishoni mwa mwaka 2013. Mtambo huu umeisaidia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuongeza ufanisi katika kusimamia sekta ya mawasiliano pamoja na kwenda sambamba na kasi ya mabadiliko yanayotokea katika sekta ya mawasiliano duniani kote. Utekelezaji wa mtambo wa TTMS umeiwezesha TCRA kuwa na uwezo wa kusimamia mawasiliano ya simu za kimataifa na zile za mwingiliano, kudhibiti mawasiliano ya simu za ulaghai za kimataifa, kusimamia ubora wa mitandao katika kutoa huduma bora kwa wananchi, kudhibiti namba tambulishi za vifaa vya mawasiliano nchini, pamoja na usimamiaji wa miamala ya fedha inayopita katika mitandao ya simu hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio hayo, jitihada za kuboresha zaidi mfumo huu ili kuweza kubaini na kujiridhisha juu ya mapato yote, yani revenue assurance, yatokanayo na huduma za mawasiliano kwa maana ya simu za sauti, data na SMS, na yanakidhi mahitaji ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Benki Kuu ya Tanzania BOT na TCRA yanaendelea. Kwa vile vifungu vya mkataba wa TTMS vinamtaka mkandarasi kuweka mfumo wa kubaini na kujiridhisha juu ya mapato yote, yani revenue assurance system, serikali kupitia TCRA imemwagiza mkandarasi aweke mfumo huo bila za ziada kwa serikali. Mkandarasi hatimaye amekubali kuweka mfumo wa Telecom Revenue Assurance ambapo unategemewa kukamilika mwishoni mwa mwezi Agosti 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia Oktoba 2013 hadi Februari 2017 kiasi cha shilingi bilioni 63 15 milioni 450,230 na senti 40 zilipatikana, na katika hizo shilingi bilioni 56 987 milioni 368,631 na senti 8 zimewasilishwa hazina, na shilingi bilioni 6 28 milioni 81,599 na senti 41 zimewasilisha Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kwa ajili ya kugharimia tafiti mbalimbali zenye manufaa kwa nchi yetu. Kabla ya mfumo huu mapato hayo hayakuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuwajengea uwezo wataalamu wa TCRA ili waweze kuendana na kasi ya ukuaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano, hususan katika eneo hili la kuchakata taarifa mbalimbali za huduma za mawasiliano zinazopatikana kutoka kwa watoa huduma ili kuweza kubaini na kujiridhisha juu ya mapato yote.
Mheshimiwa Chegeni.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, na swali moja dogo la nyongeza. Kwa kuwa baadhi ya makampuni haya yamekuwa kwa muda mrefu sana yakifanya udanganyifu na hasa katika miamala ya simu pamoja na muda wa maongezi kwa wateja, na kwa kuwa serikali tayari imeshaanza kudhibiti swala hili, je, serikali haioni kwamba ni busara na ni vema kuendelea kudhibiti makampuni yote haya ya simu yaweze kulipa kipato sahihi na kutokuwanyonya wananchi katika swala la miamala ya simu pamoja na muda wa maongezi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Chegeni, mbunge wa Busega, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana naye na ndivyo tunavyotaka kufanya na tunavyoendelea kufanya kwa kutumia huu mtambo wa TTMS, na makampuni yote hatutaacha hata moja, tutayaingiza katika mfumo huu na kuhakikisha mapato yao yote yanayopatikana tunayafahamu na tunapata haki yetu.
Asante Mheshimiwa Mlata, Mheshimiwa Haonga, Mheshimiwa Selasini.